Shalom. Karibu tena kwa mara nyingine tujifunze maneno ya uzima. Na leo nataka tuendelee kwa habari ya swali ambalo tumekuwa nalo, kujifunza kwa habari ya kanisa la Mungu. Tumeweza kuona kwamba kanisa la Mungu ni kanisa ambalo limejengwa juu ya ufunuo utokao kwa Mungu. Lakini vile vile lipo kanisa ambalo limejengwa juu ya ufunuo utokao kwa wanadamu. Na yote mawili yamekuwepo. Na kwa maana hiyo nataka sasa tuangalie katika kitabu cha Ufunuo, kitabu ambacho kinaelezea kwa habari ya kanisa la Kristo. Lakini vile vile linaongelea kwa habari ya kanisa lingine ambalo linafuata mfumo wa ufunuo wa wanadamu au mafundisho ya wanadamu. Tusome katika maandiko matakatifu ili tuweze kuanza jambo hili kuweza kulielewa. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 11 anasema ya kwamba nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Tiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Haya ni makanisa saba ambayo yalikuwepo katika Asia ndogo. Kwa leo hii ni taifa la Uturuki. Makanisa saba ambayo unaweza kusema ya kwamba ni taifa ambalo lilikuwa ni la Kikristo, lakini baadaye lilikuja kuwa taifa la Kiislamu. Na makanisa haya kwa wakati huu hayapo. Utakuta ni magofu tu yaliyobaki pande hizo. Lakini hapa tunayo maandiko bado yanayotuma ujumbe kwa makanisa hayo. Na watu wengi katika kizazi hiki wanaweza kuwaza na kufikiria kwamba ujumbe ulioandikwa katika kitabu cha Ufunuo kwa habari ya makanisa saba ni kama hauwahusu kwa sababu makanisa yake ambao uliandikiwa hayapo. Lakini kimsingi haya makanisa ambayo tunayaongelea mahali hapa hayakuwa makanisa kama jinsi tunavyoyafahamu leo au kama jinsi ambavyo tulivyo na madhehebu leo. Madhehebu yetu ambayo tulionayo katika nyakati hizi, tofauti kati ya dhehebu hili na hili, tofauti yake mara nyingi imekuwa ni theolojia au fundisho lililopo mahali hapa na fundisho lililoko mahali pale. Na ndio maana huwezi kukuta Mkatoliki anaketi pamoja na Msabato, huwezi kukuta Msabato anaketi pamoja na Mpentekoste, huwezi kukuta Shahidi wa Yehova anaketi pamoja labda na Mennonite au mwingine huyu na mwingine huyu. Tofauti yao kubwa ni katika fundisho. Sasa sio tofauti ambayo iliyokuwa inayotofautisha haya makanisa saba mpaka yakaitwa Smirna, lingine Efeso, lingine Pergamo, lingine Filadelfia, lingine hivi. Tofauti yake ilikuwa tu ni mahali lilipo kanisa, lakini ilikuwa ni kanisa moja na ambalo lilikuwa linaenda katika injili ya aina moja. Tofauti kubwa ambayo ilikuwepo katikati ya haya makanisa saba ambayo nayaongelea hapa ilikuwa ni tabia ndogo ndogo zilizokuwa zinajitokeza katika kanisa. Hizo ndio ambazo unaweza ukaziona zimeongelewa hapa kulitofautisha hili na hili katika utendaji wa kazi, lakini pia katika namna ambavyo mafundisho fulani fulani yalikuwa yanaingia katika kanisa na yakaruhusiwa. Kwa maana hiyo tunaweza kuona kwamba ni makanisa ambayo yalikuwa ni ya Kristo, lakini Kristo aliyaonya kutokana na tabia zake ambazo hazikumpendeza. Tena baadhi yao akawa anawaambia kabisa ya kwamba nitawatapika, au wengine akawa anasema ya kwamba nitawaadhibu. Kwa maana hiyo turudi sasa kuangalia makanisa haya yanahusiana vipi na kanisa la Mungu ambalo leo hii mimi nataka niliongelee. Nataka nisome katika maandiko matakatifu mfano mmoja ambao unaweza kutusaidia sasa kuelewa kile ambacho nataka niende kukielezea hasa. Ukisoma katika Ufunuo sura ya pili ule mstari wa 20, maandiko yanasema ya kwamba lakini nina neno juu yako ya kwamba wamlizia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Sasa unaweza kujiuliza mfano huu katika kitabu cha Ufunuo ambacho ndio kitabu cha mwisho, ambacho ni ufunuo wa Kristo, maana uliandikwa baada ya Kristo kuondoka katika ulimwengu, ambao ufunuo huu alipewa Yohana kwa njia ya maono. Sasa unaweza kujifunza kwa nini maneno haya nayasema ya kwamba wamlizie yule mwanamke Yezebeli. Wakati Kristo anatokea, Yezebeli alikuwa ameshakufa miaka mingi sana. Sasa unaweza kujiuliza Kwa nini tena hapa anaambiwa au linaambiwa kanisa hili ambalo lilikuwa ni la Tiatira kwamba wamridhie yule mwanamke Yezebeli? Yezebeli anatokea wapi? Yezebeli hapa anachukua sura ya mwanamke ambaye alikuwepo katika Israeli, kwa maana ya kwamba hapa kinachoongelewa ni kanisa, na kanisa hili tutakuja kuliangalia ni la namna gani, ila tabia zake ni kama yule mwanamke, na hapa halitajwi hilo, ila anatajwa mwanamke, kwa maana hilo ni fumbo kwa watu wenye hekima ndio wanaweza kulielewa. Na kwa maana hiyo hapa, kwa kuwa alikuwa aongelei mwanamke, alikuwa anaongelea ni kanisa. Na ndivyo sasa nataka tuelewe kwamba hata haya makanisa saba ambayo yameongelewa mahali hapa yaliyokuwepo Asia Ndogo, hata maneno hayo waliyoongelewa wengi hawakuweza kuielewa, kwa sababu jinsi yalivyokuwa yameandikwa ni kana kwamba yanahusiana na makanisa yale tu, ila makanisa yale yametumika tu kama jinsi Yezebeli alivyotumika mahali hapa, kwa sababu yalikuwepo na sifa ambazo zilikuwa zinaonekana katika nyakati zile, ziliweza kutoa ufunuo wa kuweza kuandikwa kwa mambo ambayo sisi baadaye tutayapitia kama kanisa la Kristo. Kama ambavyo unaweza ukaona kuna kanisa la Yezebeli, lakini watu hawakujua, na Kristo akalitumia kama mfano wa yule mwanamke kuonesha tabia zake, kwa maana ndivyo lilivyo. Vivyo hivyo Kristo akatumia makanisa haya saba kama mwongozo wa sisi kujua jinsi tabia ambayo kanisa la Kristo litapitia, changamoto na mambo mengi ambayo litayapitia katika kukua kwake kutoka hatua ya kwanza tangu lilipozaliwa mpaka hatua ya mwisho. Na kwa maana hiyo tunapoongelea sasa kwamba makanisa saba, kwa lugha nyingine tunatumia kuwa ni nyakati saba, kwa maana kanisa linaloongelewa pale ni moja, sio mawili wala saba, ila ni moja ambalo linapitia katika nyakati saba. Na hizo nyakati saba ndio umri wa kanisa katika mataifa nje na Israeli, yaani umri ambao tumepewa sisi mataifa mpaka ule mwisho, au kanisa jinsi lilivyoanza mpaka ule mwisho. Kwa hiyo hapa kiufupi tunaongelea nyakati saba za kanisa na sio makanisa saba, kwa maana ya kwamba sifa zote zilizotolewa katika haya makanisa saba ni sifa zilizotolewa kuhusiana na kanisa moja, ijapokuwa wakati yanaandikwa yaliandikwa kulingana na makanisa yaliyokuwepo saba katika kipindi hicho, ila yale yalibeba sasa sura au funuo wa nyakati saba ambazo leo hii sisi tunaenenda au tumepita au kanisa la Mungu limepita katika hizo nyakati saba.